Na hili ni neno langu. Neno langu.
Sawa, katika neno langu leo nakwambiaje?
Ndio.
Ingekuwa kujuana ndio kusaidiana, basi maji yasingeshiriki mapishi ya samaki.
Kwa hiyo samaki na maji ni ndugu kabisa wa damu, lakini anachangia kwenye mazishi, yeye ndo anakuwa sanda. Kweli kabisa. Afu katika vitu ambavyo Dina mamangu anavisikiliza ni neno hilo.
Sawa.
Anavisikiliza. Yaani hilo ni kweli kabisa. Maana yake sasa hapo kikulacho kinguoni mwako. Na ukiona habari yako mbaya imevuma, anza na mtu wako wa karibu.
Mara nyingi sana watu wanaotusaidia ni watu ambao hatukuwa tunawafahamu. Kwa hiyo na wewe ikitokeza una mtu ambaye unaweza kumsaidia tu aende. Kwa sababu huko mbele hata wewe wanaokuja kukushika mkono, ndio tafsiri hiyo Dina ambayo anatuambia. Yaani kuna watu mnajuana, likija swala la kusaidiana ni kama hamjawahi kuonana. Wenyewe ndio wanachochea kuni.
Na hao watu ndio wakati unaumwa wako bize. Ukifariki wanasema mimi nitatoa jeneza la milioni 3. Kumbe angekuja kwenye ugonjwa wako wangekutibia hata kwa laki tu kuliko jeneza la milioni 3. Si ndio hiyo manake?
Kabisa.
Na hiyo inakuwaga na wakati mgumu kama wewe unafanya biashara ya kutengeneza majeneza afu unaenda kumuona ndugu yako alikuwa mahututi. Maana watu wote watakuwa wanakuangalia wewe. Umekuja kumuona, umekuja kufanya business.
Jioni ya leo.